Tukio unaloliona ndani ya video hii ni mapokezi ya Dibozi Manuva na Mzee Likoma huko Kahama, ambako kuna show au maonesho ambayo waliandaa ili kuweza kuyatumbuiza. Na umati huu ambao unauona ni umati mkubwa sana wa watu kwa kiasi chake, wakiwa katika eneo la uwanja ambapo gari la matangazo ndilo liliwapokea na kuelekea katika harakati nyingine za kufanikisha maonesho yao, au limewapokea ili kuwatembeza kwenye baadhi ya maeneo ambayo wanahisi mashabiki watapata kujua kuwa wapo na hatimaye kuweza kufanikisha kufanya show zao. Sasa mimi nimekuja hapa na update tatu. Moja naiwasilisha kwa njia ya swali kwamba kama Dibozi na Mzee Likoma wapo Kahama, je, ushiriki wao kwenye Sonaa series utakuwaje? Maana kiukweli series imepoa sana. And update ya pili ni hii ya Dibozi na Likoma kuhusu kufanya show au kutumbuiza katika mikoa tofauti, maana wakimaliza Kahama wataenda Mwanza. Sasa ukiunganisha safari hizo za show unaweza kujiuliza kivipi tena watashiriki katika Sonaa series? Na update ya tatu inahusu KP kutoa tafsiri ya neno Sonaa, na hata mwanzo kwenye review ya Sonaa episode ya pili nakumbuka nilifanya prediction review, nilisema maana yake, lakini kitakachokupa utofauti wa ambacho mimi nilikuambia na KP alichokisema kitakushangaza na kukuacha mdomo wazi. Usijali, Timothy nipo hapa, karibu Kibox Media nikupashe update uelewe. Mnamo March 28 kupitia ukurasa wa Facebook, Zebu aliposti video hii iliyoambatana na ujumbe kuwa watu wa Kahama, Pasaka hii Dibozi na Likoma watakuwa hapo kuzingua zingua. Then akaweka emoji ya kucheka kisha akasema Mwanza you are next, kwa maana ya kwamba watu wa Mwanza watafuatiwa na Dibozi na Likoma na baadhi ya watu katika hiyo show ambayo wameiandaa. Sawa eh? Sasa tukirejea kwenye update ya Sonaa series, itakuwaje ingawa Dibozi na Likoma watakuwa katika mizunguko ambayo wameisema? Nianze kwa kusema hivi, kiukweli series ya Sonaa imeisha ladha fulani, na baada ya wahusika kadhaa kuto kuonekana ndio imepoa kwa kiasi chake, na hii ni kutokana na burudani ambayo waigizaji hao ambao hawapo huwa wanaitoa, na miongoni mwa waigizaji hao ni pamoja na Mzee Likoma, Dibozi, Suraj na Sheila au Miss Sheishei. Japo Sheila anaweza kuwepo, siwezi nikajua kwa maana mpenzi wake Dakid yupo kwenye season 1 tumemuona, kwa natumaini hao waliobaki na yeye anaweza akawemo. Hivyo ili kulijibu swali la itakuwaje kama Likoma na Dibozi wapo kwenye safari za show, ushiriki wao kwenye Sonaa series utakuwaje? Nikapata kuyaona mahojiano ya KP na Mpala Update ambapo KP alijibu kuwa kutokana na mafanikio ambayo wameyapata kwenye Last Card, ambapo inasadikika kwamba iliingiza zaidi ya milioni 100 na kidogo, ilibidi wawepo Kahama. Yani mafanikio hayo yamewapatia nafasi ya wao kupata show Kahama, Shinyanga na Mwanza. Umenielewa? Hivyo kutokana na series mpya ambayo wameianza ya Sonaa, wakagawana nusu waende Kahama na nusu wabaki kuandaa series ya Sonaa. Hivyo kwenye Sonaa series kuna watu hawatakuwepo kwa muda fulani, na wakimaliza watarudi kuendelea na Sonaa series. Then update ya tatu inahusu maana ya tafsiri au maana sahihi, au tunasema tafsiri sahihi ya neno Sonaa. KP ameweza kuiweka wazi na nikinukuu alichokisema katika mahojiano yake na Mpala Update, anasema Sonaa ni jina la Zebu, yani kuna baadhi ya makabila huwa na majina mawili ukiachana na jina la mwisho la ukoo au tunaita ubini. Kwa mfano, mtu anaweza akaitwa Ngedere na jina lingine ni Panyabuku na ubini wake ukawa ni Mtupori. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Zebu. KP anasema Zebu jina lake jingine ni Sonaa, na Sonaa ndiyo imebeba historia ya Zebu kwenye series hiyo. And nakumbuka hata kwenye review ya Sonaa episode ya pili nilifafanua vyema sana maana ya Sonaa na sijapoteza maana ile, nilikuwa sahihi na KP kajazia kwa upana ambao yeye anao na ameufikia. After saying so, nadhani nimemaliza kukupatia kile ambacho nilistahili kukupatia. Kwa hiyo Kwa jinsi ambavyo Sonaa series mpaka sasa inaenda, inaonyesha kwamba kuna uwepo mkubwa wa gap ambalo linahitaji watu hawa waweze kurudi mara moja na kuweza kuifanya. Kwa hiyo kama KP ataamua kuweza kuwafuata huko waliko ili watupatie ladha ambayo sisi tunaitaka, itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia natamani sana kuona ushirikiano ambao unakuja kuonekana kwenye series hii ya Sonaa uwe ni bora zaidi, kwa sababu moja ya kitu ambacho Mpala Update ameweza kukisema ni kwamba KP amekuwa ni mtu ambaye amejibu, ni mtu ambaye anaandika script kwa umahiri mkubwa sana na kufanya kazi yake iwe nzuri. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kutuangusha sisi kama mashabiki, na tunaona, unajua macho anaona kwamba naona kama kuna kitu kimemiss. Of course tuliwapenda sana hawa watu na hawapo, wapo kwenye show, hatuwezi kukataa, lakini muda sio rafiki, nadhani mambo yatakuwa sawa. After saying so, naomba niambie mtazamo wako kuhusu series ya Sonaa pamoja na show ambazo wanaenda kuzifanya. Umejipangaje kushiriki? Lakini pia umejisikiaje baada ya kuambiwa maana halisi ya neno Sonaa? Mimi nipo hapa kuweza kulike comment yako na kujibu panapostahili. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu inakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media Family, kwa sababu lengo ni wewe upate taarifa kwa ufasaha na kuelewa kile ambacho mtu anakiandika ili upate chochote kitu. Endelea kuwa karibu na Kibox Media, hakika hawezi kupotea raia. Nitakuwa hapa nikujuze mengi zaidi. Nina update nyingi za motomoto ambazo nikikuletea hakika utafurahi sana. Na kuendelea kufanya review ya Sonaa inategemeana na namna ambavyo episode ya tatu itatoka, kwa sababu ya pili nimeshatoa update tayari na ya tatu pia nimetoa. Lakini tunategemea sana KP uje katika mfumo ambao hautaweza kupoteza ladha ambayo tunaitaka. Hata kama hawa watu hawatakuwepo, basi kwa muda mambo yakae vizuri na sisi tuweze kuenjoy, maana tunatamani sana tupate kile ambacho kinastahili. Maneno mengi huweza kuvunja mfupa. Ninayo mengi ya kuyazungumza, tusubiri update zenyewe zitasema kutoka hapa Kibox Media. Ciao.